Naweza kuhimiza wakazi wa Mwea West, hasa wakati huu wa mvua, wawe makini, haswa wale wanaishi sehemu ya dhiba na sehemu ya mto, wajikinge sana, wawe hadhari, waweze kujitunga kama kuna mafuriko waweze kuweza kuondoka kufika mahali ambapo ya juu. Tunahimiza wakazi wasingoje wakuja wasombwe na maji na wanyama yao. Wakiona kama saa hii tumeona tayari kuna dalili ya mvua kila mahali na inanyesha. Kwa hivyo tunahimiza wakazi wa sehemu ya Mwea na sehemu za chini wawe waangalifu zaidi, hasa wakati huu wa mvua. Pia nikiwa hapo nitaweza kuuliza kushauri wakulima, hasa wale wana fuga ng'ombe, maanake kuna wizi hapa na pale ya ng'ombe. Tumeweza kupata isolated incidents ya wizi wa ng'ombe. Ninauliza machifu wetu na maofisa wetu wa utawala washirikiane pamoja na wazee na watu wa nyumba kumi, wazee wa community policing, chiefs, officers wa polisi waweze kushirikiana ili tuweze kuangamiza hawa waizi ambao wananyemelea boma usiku na kuiba ng'ombe na kuchinja na kutoroka naye. Na pia tunauliza wananchi kama kuna mtu yote ana habari waweze kutupatia habari ili tuweze kushika hiyo mwizi na aweze kutupatia habari zaidi, maana huyo mwizi huenda ikawa kuna waizi wengine wanaweza kuwa wanashirikiana naye, ama kuna wafanyabiashara ya buchari huenda ikawa wananunua hiyo nyama. Tunahimiza sana sana wakazi wa sehemu hii wasichukue sheria mkononi mwao. Wakiona mwizi anakuja kuiba ng'ombe wasikimbie kumuua ama kumchoma, waweze kushika na kuita polisi ili polisi waweze kupata habari, waweze kuchunguza zaidi huyu mwizi wenzake ni kina nani na hiyo nyama huwa wanapeleka wapi. Hiyo ndio kitu ambayo itatusaidia kukomesha hiyo wizi ya mifugo usiku. Asanteni sana. Sawa.